Kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuhudhuria katika tukio hili muhimu la kihistoria, uzinduzi wa ilani ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka 2025 ya chama chetu cha ACT Wazalendo. Tumekutana hapa tukiwa tumebaki na siku chache kabla Wazanzibari hawajachagua hatima yao. Na waomba nanyi wahariri, kama daraja letu kwa umma, muipokee ilani hii. Ni zao la fikra za pamoja, utafiti wa kitaalamu na vilio vya wengi, iliyozaliwa kutokana na ari ya kizazi kipya cha wazalendo wanaotaka kuona mwelekeo mpya wa utawala na maendeleo hapa Zanzibar. Kwa miaka mingi Zanzibar imekabiliwa na changamoto zinazojirudia na zinazohatarisha maisha yetu: ukosefu wa ajira kwa vijana wetu, huduma duni za afya na mfumo wa elimu unaoporomoka, utawala wa kibabe usiozingatia maslahi ya wengi, usiozingatia katiba ya nchi yetu, sheria ya nchi yetu na hata uungwana tu katika kuendesha masuala ya umma. Na la hatari zaidi, kukosekana utii wa sheria na kufeli kwa mfumo mzima wa kutoa haki. Uongozi uliopo madarakani umeshindwa kutoa mwelekeo wa kweli. Wameendelea kutoa ahadi hewa, huku fursa nyingi zinapotea na rasilimali zetu zikitumiwa vibaya. Dhana ya haki za binadamu na utawala bora imebaki kuwa nadharia tu, ikitumika vibaya kupora haki, maisha na uhai wa wananchi wasio na vyeo. Tunahitaji mageuzi makubwa ili kurejesha thamani ya utu na maisha ya kila mtu anayeishi hapa kwetu Zanzibar. Ndugu wahariri, waandishi wa habari, ndugu viongozi na waalikwa nyote, ilani hii ya ACT Wazalendo inalenga kurejesha imani kwa kuweka mbele masuala ya msingi yanayogusa maisha ya kila mwananchi: elimu bora, huduma bora za afya, ajira zenye tija na staha, hifadhi ya jamii na uchumi unaowajumuisha wote, na kwa ujumla mustakabala mwema wa Zanzibar. Sera zetu zimejikita kwenye misingi minne mikuu ya kuinusuru Zanzibar. Kwanza ni uchumi, kuchochea uchumi kupitia kilimo na uvuvi wa kisasa, utalii wa staha, ujasiriamali na viwanda kwa kuongeza thamani ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ya pili ni mamlaka. Tunachukulia muungano kama eneo la haki na sio fadhila. Zanzibar kama mshirika kamili inastahiki mamlaka kamili na heshima inayostahiki. Eneo la tatu ni swala la haki, kuimarisha mapambano dhidi ya ufisadi na rushwa na kuimarisha utawala wa sheria na thamani ya fedha za umma. Na eneo la nne ni jamii, kurejesha utengamano wa kijamii kupitia maridhiano ya kweli na kuongoza mageuzi katika maadili na malezi ya watoto yanayokwenda kinyume na silka za Wazanzibari. Ilani hii imejielekeza katika kutekeleza dhamira hiyo ndani ya mioyo ya Wazanzibari. Mambo matano ya kipaumbele zaidi ni kama ifuatavyo. Mosi, mamlaka ya Zanzibar na utawala, kufanya mapitio ya mkataba wa muungano na mabadiliko ya katiba zote mbili. Pili, utengamano wa kijamii na utamaduni, kurasimisha juhudi za maridhiano na kuongoza mageuzi katika mafunzo ya maadili Na malezi ya watoto. Tatu, uwajibikaji na utawala wa sheria kwa kusimamia mageuzi ya mfumo wa kisheria, uchaguzi na haki za binadamu ili kuirejesha Zanzibar mikononi mwa wananchi wenyewe na wanaopewa dhamana waweze kuheshimu mamlaka hayo ya wananchi. Nne, jamii na uchumi shirikishi, kuleta mageuzi ya kikodi, pensheni na hifadhi ya jamii pamoja na kilimo, uchumi na biashara kuelekea mwaka 2030. Na tano, teknolojia na maendeleo endelevu kwa kusimamia mageuzi katika huduma za habari na mawasiliano na utafiti kwa ajili ya maendeleo. Ndugu wahariri, waandishi wa habari, ndugu viongozi na ndugu waalikwa, kupitia kwenu tunaomba kuwafikishia ujumbe wa wananchi wote wa Zanzibar kuyaamini kwa dhati maazimio muhimu yaliyomo katika ilani kama ramani ya matumaini yetu. Waamini kuwa huu ni wakati wa mabadiliko, huu ni wakati wa ACT Wazalendo, kwani ni ACT Wazalendo tu peke yake ambayo inaweza kuyaleta mabadiliko haya, kwa sababu inayaamini na ina uwezo wa kuyatekeleza.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.